Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu popote pale mtakapokuwa. Kama huko mikoani Singida, Tabora, Manyara, aise Manyara na wakubali sana, nimemisi sana kuja huko. Aya, kuna marafiki zangu kule wale wa Iraki katika kilugha ambacho nakikubali sana cha mikoani, kile kilugha cha Kiiraki, nakipenda sana. Aya, kama kawaida, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa. Kipindi chetu cha Jitibu na Ibrahim Siafu. Jitibu na Ibrahim Siafu ni kipindi ambacho kitakupa wepesi wewe mpenzi msikilizaji, kitakupa wepesi katika masala ya kujitibu. Sote tunafahamu ya kwamba hospitali utatibiwa, lakini dawa utahitajika uzinunue. Zipo ambazo utapewa free, lakini zipo dawa ambazo utapewa kwa fedha, au sio? Utatoa hela. Kwa hiyo tupo hapa kwa lengo la kusaidiana, kupeana wepesi. Unajua hizo tiba zote zinatokana na miti, sawa, na matunda. Kwa hiyo mimi nimewaletea wepesi. Sipo hapa kuuza dawa, nipo hapa kukufanya wewe ujitibu mwenyewe. Kitendo tu cha kutumia dawa ambayo nakufahamisha, kitendo tu cha kushukuru, cha kusema Siafu ndo kanisanua, Siafu ndo kanipa taarifa hii, basi pale pale mimi najihesabu ya kwamba tayari nina kheri kubwa kwa Mola wangu aliyeniumba. Si tumeelewana vizuri? Haya, leo tunayazungumzia maji ya bamia. Tusipoteze muda. Dida hii video sitaki iwe kubwa. Leo tunayazungumzia maji ya bamia. Maji ya bamia ni yale maji ambayo linachukuliwa lile bamia. Nadhani bamia unalijua msikilizaji, rafiki yangu hapo. Yale mabamia ukiyaroweka kwenye maji, yale maji yanafanya ute, urenda. Ndo tunakwenda kuyazungumza maji yale. Maji yale leo ndo yatakwenda kukutibu na kukuondoshea magonjwa na kukutibu na kukutibu tena na tena. Kuwa makini kunisikiliza. Kama una peni andika hapo, nitataja faida zote, maradhi yote ambayo yatakuwa sawa na maji ya bamia. Sawa? Kaa standby nisikilize vizuri. Kipindi hichi kipo katika chaneli hii ya YouTube ya Siafu Online TV, lakini pia hata TikTok pia nahisi hapo ulipo kama utaona haina mbaya, lakini sana sana njoo YouTube ndo utafaidika zaidi, kwa sababu YouTube video ndo itakuwa kubwa zaidi. Haya, maji ya bamia ni kitu ambacho kwanza hakiwezi kukujia kwenye akili. Sawa, hakiwezi kukujia kwenye akili yani kirahisi ya kwamba eti ukiamka ukinywe asubuhi. Sawa, lakini leo tutakwenda kuelezea vizuri. Maji ya bamia, kitu cha kwanza kabisa, hebu tuziangalie faida 8 ambazo hizi faida 8 zitakwenda kukushangaza juu ya unywaji wa maji ya bamia kila asubuhi na jinsi itakavyoweza kukuboresha afya. Manake maji ya bamia asubuhi ukiyanywa, manake yatakwenda kuboresha afya yako na kukufanya mwili wako kuwa imara zaidi, pamoja na kila kitu ambacho kimo ndani ya mwili. Kitu cha kwanza katika hizo faida, kitu cha kwanza, maji haya ya bamia yatakwenda kukusaidia mmeng'enyo wa chakula. Sawa. Maji haya ya bamia yatakwenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Sawa? Maji ya bamia unatakiwa uyanywe asubuhi kabla hujala chochote. Kufanya hivyo utasaidia kuamsha mfumo wa mmeng'enyo, kwa sababu ile bamia automatic kama ina nyuzi nyuzi laini na ute wa asili. Ute huu ndo utasaidia kurahisisha usagaji wa chakula tumboni. Kuna watu wanakula lakini wana matatizo haya ya kumeng'enywa vyakula. Kwa hiyo ukinywa haya maji ya bamia, yes, utakwenda kutengenezeka mmeng'enyo. Lakini pia faida nyingine ya kwamba maji haya haya ya bamia yatakwenda kupunguza gesi tumboni, yatakwenda kuwezesha choo kuwa laini na yatakwenda kutuliza maumivu ya tumbo. Faida namba 2, yatarekebisha kiwango cha sukari mwilini. Kwa wale wagonjwa wa sukari watumie maji ya bamia, my brother, alafu akapime waje kunidanga, alafu waje wanidanganye hapo, wanaambia Siafu we muongo. Madaktari hichi ninachokizungumza wakikisikia tu watanipa mia. Well said, wataniambia nimepatia. Yes. Haya, maji ya bamia yatakwenda kurekebisha kiwango cha sukari mwilini, kwa sababu bamia ina virutubisho vinavyosaidia kupunguza kasi ya kufyonzwa kwa sukari kwenye tumbo.
Na jambo hilo ni muhimu kwa wenye sukari au wenye matatizo ya insulin. Aya, tunaendelea. Maji ya bamia yanadhibiti kiwango cha sukari mwilini, kuzuia kupanda kwa ghafla kwa sukari manake, na kupunguza hatari ya kupanda kisukari cha aina ya pili. Manake maji ya bamia yatakwenda kupambana vizuri na sukari. Lakini pia namba 3, uzito, kupunguza uzito. Hebu anza kunywa haya maji asubuhi. Anza kunywa maji ya bamia asubuhi, kunaweza kukusaidia kujisikia kushiba kwanza kwa muda mrefu, kwa sababu nyuzi nyuzi zilizopo itapunguza hamu ya kula mara kwa mara na kusaidia kupunguza ulaji wa kalori nyingi. Manake haya maji ya bamia ukiyanywa pia yataenda kukufanya tumbo lako kuwa muda mrefu kama umeshiba, yaani unakuwa kama husikii njaa. Hizi habari za kula kula ovyo pia, ukinywa maji ya bamia utapunguza kula kula ovyo, utakuwa uko stable wala hautojisikia njaa. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia itadhibiti hamu ya kula, lakini pia itaongeza kasi ya kuchoma mafuta mwilini. Sisi binadamu tuna mafuta, ndio yanayotupatia shida, mafuta yamezidi sana. Kwa maji ya bamia yatakwenda kuchoma mafuta kwa ajili ili sisi tuwe na afya, lakini pia itatufanya pia tuzuie kula ovyo. Haya, maji ya bamia katika kuboresha afya ya ngozi. Aise, madada, masista, nyie ndo sana mnapenda kuwa na ngozi skin laini. Maji ya bamia yana vitamin C. Sawa? Yana vitamin C kwa wingi, lakini pia haya maji ya bamia yana viua sumu, antioxidant. Maji yake yanasaidia kuifanya ngozi kung'aa na kuwa na afya njema kutoka ndani. Lakini pia maji ya bamia yanakwenda kupunguza chunusi, yatapunguza chunusi na upele, lakini pia itachochea uzalishaji wa collagen, kulinda ngozi dhidi ya uharibifu wa sumu. Maji ya bamia yatakwenda kuilinda ngozi yako dhidi ya uharibifu wa sumu ambayo ipo katika mwili. Haya maji ya bamia bana yanaimarisha kinga ya mwili, kwa sababu maji ya bamia yana vitamin na madini muhimu kama vitamin C, madini ya zinki na magnesium, ambayo yote husaidia kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Faida yake sasa, ukinywa itaongeza seli za kinga, manake mwilini kuna seli ambazo zinailinda ngozi, kinga itakuwa kubwa, lakini pia itasaidia mwili kupambana na maradhi, kuharakisha kupona unapougua. For example, ukiwa maji ya bamia ni rafiki yako, maanake ukipata maradhi basi inakuwa kuna wepesi wa kupona, kwa sababu tayari kinga ipo ya kutosha mwilini. Kinga itapambana na maradhi, itayaondoa hayo maradhi. Twende kazi. Itapunguza maumivu na kuvimba mwilini, yale maumivu na kuvimba. Kama una maumivu au kuvimba mwili, kuna muda mwili unakuwa unavimba bure bure, itapunguza. Na kama una tabia ya kupata maumivu ya viungo au uvimbe mfano wa muda mrefu, basi maji ya bamia yataweza kuwa tiba asilia. Yana chemicals za kupunguza maumivu na uvimbe. Haya maji ya bamia ambayo wewe ukiyaona utaona ya kawaida sana. Haya, twende faida. Yatapunguza maumivu ya viungo, yatapunguza uvimbe tayari tushasema, lakini pia yatasaidia kurekebisha tishu zilizoharibika. Tishu ni hizi cell. Haya, maji ya bamia tena katika upande wa kuimarisha afya ya moyo, nyuzi nyuzi ambazo zimo kwenye maji ya bamia inasaidia kupunguza kiwango cha mafuta mabaya cholesterol kwenye damu na husaidia kushusha shinikizo la damu. Kama kuna mtu ana matatizo ya shinikizo la damu, akinywa maji ya bamia tashuka hilo. Moyo sasa, moyo utafanywaje? Moyo utaboreka katika mzunguko wa damu, lakini pia italinda mishipa dhidi ya kuziba. Moyo utakuwa mishipa isizibe. Lakini pia itasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Tunaenda mbele. Hayo maji ya bamia yanapotumiwa asubuhi yatasaidia kuondosha sumu, lakini pia yatasafisha ini, yataimarisha kazi ya figo na huchochea mkojo kutoka mwilini. Haya sasa, faida, yatachochea kutoka mkojo kwa wingi. Kuna watu hawakojoi, na mkojo hapa kwa wingi tunaozungumza mkojo zote mbili, mikojo yote miwili, watu wazima mmenielewa. Yatasaidia pia ini kufanya kazi vizuri.
Lakini pia maji ya bamia yatasaidia kuondoa takataka na sumu ambazo zimo ndani ya mwili. Tunaenda sasa kuyafanya hayo maji ya bamia, na kunywaje au utayatengeneza vipi? Maana mimi nimeongea tu maji ya bamia, maji ya bamia. Sasa mtu anataka kujua ndio tunafanya vipi mpaka yanakuwa hayo yanatibu. Hebu chukua bamia. Chukua bamia zako kama 3 au 4, inategemea na bamia. Zipo zile refu zaidi, nzito, nene, ukipata zile ndo fresh. Lakini pia usitafute yaliyokuwa mapevu sana. Chukua machanga, kwa sababu machanga ndo tunajua kwamba bado kuna madini fulani hapo ya kutosha. Chukua na glasi yako ya maji safi kabisa. Maji yako yawe safi my brother. Umeelewana? Kwa bamia zako 4, andaa na glasi yako ya maji safi. Zioshe vizuri bamia. Kama ni 3, tumesema 3 au 4, zikoshe. Alafu pia zikate vipande virefu. Hiyo bamia ukikata, manake hivyo ukikata unatia kwenye glasi. Roweka hivyo vipande vya bamia kwenye hiyo glasi yako ya maji usiku kucha. For example, kama wewe unalala saa 6, haya. Lakini muhimu yapatikane masaa 8 mpaka kufika asubuhi. Kama unalala saa 4, roweka tu, roweka, haina shida yote. Yaroweke mpaka asubuhi. Bila shaka ukiamka asubuhi tayari yale maji ya bamia yameshajitengeneza rojo, rojo zito. Kwa hiyo asubuhi hilo bamia sasa, si mtu mna bamia mle, toa hiyo bamia vipande usile, tupa. Ibakie ile supu ya bamia, yabakie yale maji ya bamia mrenda. Kunywa hayo maji kabla ya kula chochote, utakuwa ushakwenda kutibu vitu vyote kama tulivyozungumza juu, mafuta, wazee, tendo la jimai, mapenzi, kufanya mapenzi, kufurahi, tendo la ndoa. Hey, haya maji mtanishukuru mkiendekeza, mkiyafuatilia, mtanishukuru. Ila leo pointi sio hiyo, pointi ni afya kabisa mwili mzima. Maji ya bamia ni rahisi tu my brother, hayahitaji gharama yoyote, ila yana faida nyingi kiafya. Kwanza kusafisha mwili mpaka kudhibiti sukari, sijui kuboresha afya ya ngozi, sijui maji. I say fanya leo. Ni mimi ndugu yako Ibrahim Siafu. Hili ni darsa namba 2. Darsa namba 1 nenda YouTube utaliona. Hili la leo litakuwa namba 2, yatakuja na mengine. Wanawake mkisikia clip hii, kaa katika mtandao huu. Viko vitu vingi ambavyo vinakuhusu, sijui ngozi kuwa softi, sijui chunusi, mambo ya uzazi, sijui uke kufanya nini, wanaume nguvu, sijui I say. Bila kusahau wadhamini wetu au hapo wa HALOTEL, bando rahisi linapatikana kwangu tu. Yes, tukutane tena katika nafasi nyingine. Usisahau kushare na kuisambaza video hii ili watu wafaidike. Acha kutumia pesa nyingi,